BBI linazidi kupanda nchini, wanaounga mkono mchakato wa BBI wakikashifu msimamo wa Naibu Rais William Ruto. Hata hivyo, Naibu wa Rais William Ruto ametetea msimamo wake na kupendekeza majadiliano zaidi badala ya kura ya maoni. Baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya wanaounga mkono zoezi la BBI wamemkashifu Naibu wa Rais William Ruto kwa msimamo wake kuhusu ripoti hiyo. Viongozi hawa kadhalika wakikashifu matamshi ya Ruto kuwa serikali imejikita katika mchakato wa BBI na kusahau janga la korona. Viongozi hao wakiongozwa na waziri wa mawasiliano na teknolojia Joe Mucheru wamezungumza wakati wa kupokea saini za ripoti ya BBI katika kaunti ya Nyeri.
I'm hearing others saying that we should stop BBI and do other things, focus on COVID. Government is able to have many hands. We can do many things at once.
Train has left the station. And let us stop the propaganda about how much money will be spent on this BBI process.
Biggest problem with Kenyans is that we always want to associate personalities with such important national patriotic duties. The amendment of a constitution should not be tied to any individual.
Katika kaunti ya Embu, seneta wa Baringo Gideon Moi akiandamana na gavana wa Embu Martin Wambora pia wamekashifu msimamo wa Ruto wa kutaka kura ya maamuzi kufanyiwa sawa na uchaguzi mkuu ujao. Matamshi yao yakiungwa mkono na manaibu gavana wa Magharibi wanaotaka Ruto kujiunga na upinzani wakati wa kura ya maamuzi.
So, wacha nieleze nyinyi kwa lugha ya Kimombo. You cannot be a little bit pregnant. Are we together? You've understood? Either or. So kwa hii, yes or no.
Lakini kwa mambo ya BBI kuna watu wanazungumza na sauti nyingi sana, wanasema yes, lakini no yao ni kubwa sana. Lazima tujue hawa watu penye tunatoka at the ward level, at the constituency level, at the county level and at the national level.
We cannot have a document, as I was said, that can satisfy everybody. And I don't know when you say that you want to have consensus. There's no constitution in the world that people have had a consensus. There's nowhere.
Hata hivyo, naibu wa rais William Ruto akiwa katika kaunti ya Kiambu ameshikilia msimamo wake kuwa kuna muda wa mazungumzo kuhusu marekebisho ya ripoti hiyo.
Kenya is big enough for all of us, and it's never too late to do the right thing. We must always strive to do the right thing.
Katika kaunti ya Uasin Gishu, viongozi ambao ni wandani wa naibu rais William Ruto wanataka zoezi la BBI kuahirishwa hadi mwaka ujao.
Should you even want to go to a referendum, this is not the time. It would be irresponsible for us as leaders to be spoiling for a fight and go to a campaign when our children are at home, when our economy is doing badly, and when people are dying of the coronavirus.
Nalo baraza la viongozi wa makanisa nchini NCCK limelitaka bunge kubuni sheria ya kuruhusu kura ya maoni kufanyika sawia na uchaguzi wa mwaka 2022.
We call upon the members of parliament and the Electoral Boundaries Commission to consult, and that is why we are saying that there be consultation on all the proposals that are coming on the way.
Ruto alitoa masharti mapya hapo jana kuhusiana na ripoti hiyo. Joash Onsare, TV47, Nairobi.